Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka umebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha, kisha ukishatekeleza yale majambo tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo, tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi ambacho kitakupa miongoni mwa faida adhimu sana kwa wewe ambaye uliyepotelewa na ndugu yako, mwanao, lakini pia akapotea mumewe ama mkewe, na ikawa haujui mahala alipo yuko wapi, lakini pia haujui kama yuko hai au amekwisha kufa. Sasa nini unaweza kufanya ili kuzungumza naye na kujua mahala alipo, kama amekufa ili uweze kujua amekufa, lakini pia kama yuko hai uweze kujua mahala alipo, na ikiwezekana sasa iwe ni fursa adhimu ya kuweza kuzungumza naye na kuweza kurejea nyumbani katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na hii imethibiti kwa tafiti na tafiti zikaripoti na zikatoa majibu yaliyo sahihi mno. Kwa hivyo na wewe sasa ni fursa ya kutufuatilia kuanzia hapa Tulipoanza kipindi hichi mpaka kufikia hapo tamati. Twende sambamba, ukaona namna gani unaweza kujua ndugu yako aliyopotea kwa miaka mingi ama kapotea kwa muda mfupi, lakini haujui mahala alipo. Je, yuko hai au tayari amekwisha kufa? Na je, namna gani sasa unaweza kupata ripoti ya kuweza kumrejesha nyumbani akiwa kama yuko hai aweze kurejea nyumbani, na kama tayari amekwisha kufa basi kile hatua zingine ziweze kufuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu nitapeleka salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali, na kisha baada hapo tutakwenda sasa ukabaini ukafumbue fumbo ambalo huenda umesumbuka kwa muda mrefu sana bila ya majibu yake. Majibu yake yanapatikana hapa hapa kipindi chetu hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali yuna nishati bora kabisa, na kubwa zaidi ni kwenda kukufumbulia fumbo ambalo huenda miaka mingi haujui cha kufanya na huenda umeshafanya lakini haujapata majibu sawa sawa. Sasa nini kinapaswa kufikisha katika yale majibu mazuri ambayo yanaweza kukupa uhakika wa moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ukajua kama ni mwanao amekimbia kwa miaka mingi haujui mahala alipo, utajua. Lakini pia kama ni mumeo amekimbia miaka mingi haujui mahala alipo, utajua alipo. Lakini pia kama ni mwanao ama mzazi wako ameondoka miaka mingi haujui mahala alipo, lakini haujui kama yuko hai ama amekwisha kufa. Sasa nini kinaweza kujulisha moja kwa moja ili uweze kujua kama yupo, namna gani unaweza kumrejesha, na kama tayari amekwisha fariki, basi ujue hatua zingine uanze kuzichukua mapema kuanzia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kubwa namna ambavyo tunaweza kwenda tukaliangalia jambo kwa ufasaha wa hali ya juu. Je, ni nini kinaweza kutujuza? Ndio swali la msingi na likaanzia hapo. Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali, tunatazama kwamba jamii yetu kuna watu wengi wamepotea na baadhi ya watu wamejipoteza wenyewe, kwa maana walipokwenda kutana changamoto zimefika mahala hawajulikani tena walipo.
Yallah. Sahih. Sahih. Walipo sahih. Tayib.
Lakini kuna wengine matukio yaliwapata, matukio hayo yakawafanya yakapoteza mawasiliano na familia zao, ndugu zao, wake zao, lakini pia na wazazi wao.
Sahih.
Fika mahala miaka mingi hajulikani mahala alipo.
Sahih. Alipo sah.
Lakini pia sio hivyo tu, kuna watu wamefuatwa na wenzao wakachukuliwa, twende mahala fulani kafanya majambo ya aina tofauti tofauti, lakini fika kule mawasiliano yakapotea kuanzia tu baada ya safari yao kuanzia kufika walipofika, basi mawasiliano na familia, ndugu, jamaa ndio yakakomea hapo, hajulikani tena walipo, wako hai aidha wamekufa.
Sahih. Fulani sah. Naam. Hapo sah. Au wamekufa. Sah.
Sasa ni njia ipi sawa sawa ama sahihi ambayo tunaweza tukaitumia ili itupe ripoti ya moja kwa moja kwamba huyu mtu yuko hai ama amekwisha kufa, na namna gani tunaweza kumzungumzisha huko alipo sasa kama yuko hai ili aweze kurejea nyumbani?
Sah. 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 Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, yapo maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Yallah. Sallallahu alayhi wasallam.
anasema, dhahabat an-nubuwatu wa baqiyat al-mubashirat. Anasema kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, utume umekwisha na kilichobaki zimebaki ni bishara kwa njia ya ndoto.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndiyo ameyasema kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa kuna watu wamepotelewa na watoto wao, mpaka sasa hawajui kabisa watoto wako wapi. Lakini kadhalika kuna watu wamepotelewa na wazazi wao, mpaka sasa hawajui hao wazazi mahala walipo, na je, wapo hai au tayari wameshatangulia mbele ya haki, bado wanatapatapa, hawajui, hawana uhakika katika suala hilo.
Sahih.
Lakini kadhalika kuna watu wamekimbiwa na wake zao, hawajui mahala walipo hawa wake, na hawana taarifa yoyote wako hai au wamekufa.
Kufa.
Lakini kuna wanawake pia Wametoweka waume zao, hawajui walipo, na hatari zaidi hawawajui wapo katika hali gani, wapo hai au wamekufa. Leo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kueleza kwa ufasaha ni nini basi mtu anaweza akafanya biidhnillah ili kupata taarifa zilizo sahihi kabisa.
Naam.
Ukisoma kitabu hiki kinaitwa Mujarrabatu Ad-Dairabi Al-Kabir, mwamba huyu ambaye ni Al-Alimu Al-Allama Al-Sheikh Ahmadu Ad-Dairabi. Mwamba huyu katika fani hizi, unajua kila watu na fani zao.
Fani zao
Sasa alisiye likatokea jitu hapa likakurupuka shirki ile kufuru ile, maana kuna majitu majinga sana. Jinsi lilivyokuwa lenyewe jinga, basi linalazimisha na watu wengine wawe wajinga kama lilivyo lenyewe jitu jinga katika hali za namna hiyo.
linalazimisha wawe wajinga, mfano
Hapa hakuna sihri wala hakuna ushirikina hapa, ni mambo ya kawaida, ni ilmu.
ushirikina.
Watu wamekaa darasani wakasoma, wakafanya tajribi, wakafanya majaribio mara kwa mara, na tija ikapatikana, wakaandika katika vitabu vyao, na ndio ilmu jinsi inavyokuwa katika mazingira haya.
Sahih,
Sasa linakuja jitu, nyinyi mmeishiwa. Yaani kuishiwa ni kusoma vitabu vyao, ndio kuishiwa kwenyewe. Sasa kama kuishiwa ni kusoma vitabu vyao, walioishiwa zaidi kina nani?
ni wao.
Shida hii. Sasa sikiliza ndugu yangu, nataka nikupe jambo la msingi kabisa. Bwana mkubwa Ad-Dairabi anasema, wa in aradta an tara fi manamika ghaiban wa ta'rifa hal huwa hayyun au mayitun tas'aluhu an shay'in fa innahu mujarrabun sahihun. Huyu mwamba anasema, wa in aradta an tara fi manamika ghaiban, kama utataka kumwona katika usingizi wako, yani mtu aliyotoweka, katoweka nyumbani, hujui alipo. Sasa unataka kumwona huyu mtu katika ndoto zako, wataarifa, alafu kadhalika na ukataka kujua hal huwa hayyun au mayitun, huyu mtu ambaye ametoweka nyumbani kwangu sijui mahala alipo mpaka sasa, yupo hai au kafa. Unataka kujua hizo habari, unakikereketa moyoni, hujui kama yupo hai au kafa. Sasa unataka kujua habari za namna hii, nini ufanye? Tena tasaluhu an shay, sio kujua tu yupo hai au kafa, au kujua mahala alipo, vile vile uweze kusema naye. Mumkin Sheikh, unaweza kusema naye hayyan au mayit, awe hai au kafa, unaweza kusema naye.
Kusema naye
Sasa hapa kuna majitu yanashangaa, haiwezekani kabisa, sikiliza maneno, anaongea maneno ya uongo, wewe ndo hujui kitu mzee. Kwani mara ngapi mtu anaweza akalala akamuota mzazi wake ambaye tayari alishakufa, anakaa naye, anazungumza naye na anampa wasia wakati mwingine.
na anazungumza naye
Eti kuna majitu yanaona ni maajabu, yanaona ndo ushirikina wenyewe. Yaani sijui hata watu wana hali za namna gani. Alafu ndo hao hao wanakusomea kwamba, yani wanakusomea hadithi ya Mtume ambayo ni maudhu kabisa, sio dhaifu, ni maudhu, manake hadithi ya kutunga kwamba alilala Mtume akamuona Mungu katika sura ya kijana, tena kijana mwenye ndevu, si kavaa mavazi ya namna gani. Hadithi ni maudhu ya kutunga kabisa, yani sio bora tenge kuwa dhaifu afadhali, ni maudhu kabisa, yani imetungwa na wao wenyewe.
dhaifu.
Hatari sana hii, wanaamini watu walivyokuwa na hatari. Sasa kuna jambo la msingi sana lazima watu tuweze kulifahamu kwa ufasaha, na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kila la kheri, mpaka wao wanasoma masomo yetu haya, wanakaa wanasoma na wanafanya kimya kimya, na wengine baada ya mafanikio wanatupigia simu, Sheikh bana, mimi nashukuru bana, mimi si katika mrengo wako, lakini nimefuata ule utaratibu, mambo yameenda sawa.
Sahihi sahihi. Wanapiga simu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwetu sisi tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sasa ikiwa kama unataka kumuona huyu mtu ambaye ametoweka kwako, na ili upate kujua yupo hai au kafa, na umuulize unachotaka kumuuliza, yani mkae mnahojiana hivi katika ndoto zako, fa innahu mujarrabun sahihun. Hili suala namna linavyofanywa limefanyiwa majaribio na likatoa majibu yaliyo sahihi.
Majaribio sasa
Na wewe hapo ulipo Fanya majaribio katika haya tutakayokuambia hapa, alafu naamini utatupigia simu utasema mashallah, jambo limekaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena la shakka fihi, hakuna shaka hata kidogo katika sala hili.
Hata kidogo.
Nini ufanye? Fatawadda inda naumika walbas thiyaban baydaan naqiyatan tahira. Lakini kadhalika jambo la kwanza ambalo tunalokuambia wewe ambaye unataka kumuona yule ambaye aliyotoweka kwako, fatawadda, kwanza chukua udhu. Chukua udhu vizuri kabisa.
Vizuri.
Wakati gani? Inda naumika, wakati unapokwenda kulala. Yani ushafanya harakati zako zote mchana kutwa, umemaliza harakati zako, umerejea nyumbani, umekula chakula chako kizuri kabisa cha jioni, kisha baada ya hapo sasa unajiandaa kwenda kulala, basi unachukua udhu. Kisha baada ya hapo walbas thiyaban baida, baada ya kuchukua udhu vaa nguo zako nyeupe kabisa. Tena naqiyatan, nguo zenyewe nyeupe ziwe safi, tahiratan, na ziwe tahir, yani nguo nzuri lakini ziwe tahir, lakini ziwe nyeupe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa jitu linaweza likaja, kwa nini takhsisi ikaja ni nguo nyeupe? Kwani unapokwenda kule haji pia kwa nini takhsisi ni nguo nyeupe? Kwa hiyo lazima watu wawe makini katika sala. Sitokee jitu linachanganya changanya vitu, akisikia hizi takhsisi hizi anaona kama ndio ushirikina wenyewe, ndio uchawi wenyewe.
Ndio wenyewe.
Maana yake basi na wale wanaokwenda pale haji kuhiji au wanaokwenda umra, yale mavazi wanayovaa ile takhsisi ni ya nini? Najua kuna watu wengine hata fikra zao ni ndogo sana katika mazingira kama haya.
Sana sana Sheikh.
Haya, wanam ala firashin tahirin, kinachotakiwa na ulale katika kitanda safi kabisa, kisiwe kitanda kina mikojo mikojo.
Safi.
Lala kitanda kilicho safi.
Safi.
Wa anta mustaqbilu alqiblati, hali ya kuwa na wewe umeelekea wapi?
Kibla.
Qibla. Tena mubtajian ala yaminik, hali ya kuwa umelalia ubavu wako wa kulia. Yani unakuwa umeelekea kibla, lakini wakati huo umeanza kwanza kuchukua udhu, ukavaa nguo nyeupe safi, lakini kadhalika ukalala juu ya kitanda safi kisichokuwa na mikojo mikojo, lakini kadhalika ukalalia ubavu wa kulia na ukaelekea wapi?
Udhu. Kibla.
Kibla. Kisha baada ya kuwa katika matendo haya unafanya nini sasa? Waqara surata ash-shamsi wa duhaha. Kisha baada ya hapo utasoma suratu shamsi wa duhaha. Wa shamsi wa duhaha sab'a maratin, utasoma mara ngapi?
Wa duha. Mara saba.
Mara saba. Kisha baada ya hapo walaili idha yaghsha. Kisha baada ya hapo utasoma sura hii walaili idha yaghsha mara saba.
Idha yaghsha.
Wakadhalika watini wazaitun, kisha utasoma watini wazaituni mara saba.
Mara saba.
Yani kila sura utaisoma mara saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mara saba.
Kadhalika qul huwa Allahu ahad, kadhalika utasoma qul huwa Allahu ahad mara ngapi?
Mara saba.
Mara saba. Yani kila sura utaisoma mara saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tasoma mara saba.
Kisha baada ya hapo thumma taqul, kisha utasema, yani katika kila sura ukishasoma zile saba utasema maneno haya, utasema hivi: Allahumma bihaqqi ma talawtuhu min kalamika alqadimi alladhi anzaltahu ala nabiyyika wa rasulika alkarimi arni fi manami hadha ma huwa kadha wa kadha. Hapa unataja sasa kile ambacho unachotaka Allah subhanahu wa ta'ala kuonyeshe katika ndoto zako.
Ndoto.
Kama ni mtoto wako, nionyeshe ya Rabbi, naomba nionyeshe mtoto wangu fulani katika usingizi wangu. Je, yuko hai au kafa? Na je, yuko mahala gani? Unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Biqudratika ya aliyu ya azim waj'al ilayya min amri hadha farajan wa makhrajan ya alimu ya hakim Wabayin li fi naumi ma yadulluni ala ijabati da'wati innaka ala kulli shay'in qadir bifadlika ya karim. Haya ndiyo maneno ambayo utakayokuwa ukiyasoma kila baada ya kusoma sura moja mara saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mara 7.
Natija yake ni nini? Utamuona yule mtu ambaye ametoweka kwako, na kadhalika utaiona hali ambayo alokuwa nayo, hayyan au mayitan. Je, yupo hai au yupo maiti? Lakini sio kumuona tu, kadhalika utapata fursa ya kuzungumza naye na utajua kabisa kilichomfanya yeye apotee ni nini. Utajua kabisa utapoamka asubuhi unayo majibu sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Fa in ra'aita maqsudaka fi lailati alula wa illa fa fi thaniya, ikiwa kama haujamuona huyo mtu ambaye wewe unamtaka katika usiku wa kwanza, basi rejea tena utaratibu huu katika usiku wa pili. Lakini kadhalika au thalitha, ikawa usiku wa pili pia bado hujamuona, rudia utaratibu huu katika usiku wa tatu, ila sabia, mpaka usiku wa saba.
7.
Fa in lam tara shay'a, ikiwa kama umekwenda siku zote saba na haujaona chochote katika ulichokitaka, baada dhalika fa'lam annaka naqasta shay'a min al-amal, basi tambua kuna kitu umekiacha wewe katika jambo hili. Inawezekana udhu uliochukua hukuchukua vizuri, inawezekana nguo nyeupe uliovaa haikuwa sawa sawa, inawezekana kibla hukuelekea vizuri, inawezekana kitanda kina mikojo mingi sana.
Haikuwa sasa.
Mambo hayawezi kwenda sawa sawa, lazima uwe tahir badanan wa thiyaban wa makanan, yani uwe safi mwili, nguo na hiyo sehemu yenyewe ya jambo ambalo unalofanyia. Fi athnaihi fasahihuhu, kinachotakiwa kufanya ni wewe kusahihisha tu lile kosa ambalo ulifanya. Fa innaka tasilu limaksudika, bila shaka utafika katika yale makusudio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wamepotelewa, tunawaambia wafanye utaratibu huu.
Potelewa.
Ni utaratibu mwepesi sana, kila mtu ana uwezo wa kuufanya utaratibu huu. Wa ila kala, kama si hivyo unasema hapana, mimi nimepotelewa, lakini nataka shekhe unifanyie hili jambo tupate majibu yaliyo sahihi. Sisi tunakuambia mumkin, inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inasema in tushghili nnasa taghram thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao wadili na kuyafanya yale yako, huwezi kuepuka gharama.
Taghram thamana.
Lazima utagharamia ile gharama ya kuwafanya watu waache yao wadili na kukushughulikia wewe katika hali za aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri tumeona sauni utaratibu mwepesi kabisa ambapo mtu yoyote ana uwezo wa kuufanya utaratibu huu.
Yallah. Mwepesi sana wa kufanya.
Tanbihi, asitokee mtu akakwambia unaona ile ni shirki. Hakuna ushirikina unaweza ukafanywa kwa kupitia Qur'an, hakuna, asikudanganye mtu. Na wala hakuna uchawi unaweza ukafanywa kwa kupitia Qur'an, hakuna uchawi wa namna hiyo, hakuna kabisa. Siku zote tunasisitiza na kueleza uchawi unafanywa kwa vitu vichafu vichafu na vitu vya najisi najisi, sio Qur'an.
Sahihi.
Yani Qur'an iwe ndio uchawi wenyewe.
Leo uchawi wenyewe
Na hatari tu ya watu ambao wanatuhumu masala haya ya uchawi, kutuhumu yani watu kama vile watu wa tasawuf ni watu washirikina wako hivi, ni kwa sababu sisi tunajua njia ya kufanya na matokeo yakapatikana.
yanapatikana.
Ndio maana wanatuhumu kwamba nini ni uchawi.
Ndio uchawi wenyewe
Wao sasa ambao wapo ambao kwa madai yao wanadai kwamba wapo karibu na nani?
na Mwenyezi.
Na Mwenyezi Mungu. Si ndio tuliona dua zao ziwe zinajibiwa haraka? Hatuoni hizo dua zao nyepesi kama karatasi hizo dua zao. Lakini sisi kwa kuwa tunajua zile njia maalum, Na tunapita katika zile njia maalum na Mola wetu Subhana anajibu zile njia, ndio yanakuja anasema ile ni siri, haiwezekani kabisa pale.
Maalum
Yani anashindwa hata kufahamu kama uwezo wa Mwenyezi Mungu upo.
ni upo.
Sasa ukiliuliza ile jitu, Mungu anaweza? Mungu anaweza kila kitu. Sasa kama anaweza kila kitu, mimi si nimemwomba yeye? Ndio. Kama nimemwomba yeye chini nilichomwomba anashindwa kunipa.
Inawezekana,
Namuomba ya Rabbi, naomba niongee na mtu aliyokufa, anashindwa kunipa utaratibu.
inawezekana.
Sasa kwa nini wewe unashangaa, unaona hii ni siri, ni siri? Kwa nini unashangaa hivyo? Yaani una wasiwasi na Mwenyezi Mungu, sio?
Hatari sana.
Majitu yameshamtengenezea Mwenyezi Mungu ana uwezo fulani, alafu sehemu fulani hawezi.
Sehemu fulani hawezi,
Sehemu fulani kinachoweza ni uchawi, ila Mungu mwenyewe hawezi.
hawezi.
Na wengine wanasema Qur'ani haiwezi kufanya hivi. Kwani alokuambia Qur'ani inafanya nani? Anayefanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaombwa kwa kupitia nini?
Mwenyezi Mungu, Qur'an
Qur'an. Sasa iwe hilo analombwa zuri au liwe baya, anayefanya ni nani?
baya. Mwenyezi Mungu
Khalas. Jamaa wana hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikwambieni, chukueni maalumati haya, yatumieni, yatawasaidieni, yatawafaeni biidhnillah. Achaneni na wale watu ambao wapo katika tenda maalum ya kuwafanya kwamba ilmu hizi zionekane ni upuuzi, ili watu wazipuuze zile ilmu, wawe wepesi kama karatasi ya kuandikia kombe.
Sahihi.
Na watu wamekuwa wepesi shekhe.
Imekuwa wepesi, yaani wepesi mno,
Leo shekhe hana anachoweza kufanya kikatoa majibu, hamna. Na hayo wanaoita ruqya sharia. Ruqya sharia umetoa wapi wewe? Nani mtume wapi mtume anasema fanyeni ruqya sharia? Kuna sehemu sasa hii ruqya sharia matokeo yake wanaisoma Qur'ani kama wanavyosalisha.
ni hatari sana Sheikh.
Sasa tofauti ya Qur'ani katika masala ya tibi na tofauti ya Qur'ani katika visomo vya kusalishia hauioni shekhe.
Hauioni,
Sasa matokeo yake hakuna majibu yoyote. Wanakuja watu ambao sio Waislamu wanaidharau hiyo Qur'ani yenyewe. Leo kuna mtu anaweza akachukua Qur'ani anatia mikojo anaikojolea. Zamani kuna mtu alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
haiwezekani
Leo mtu anashika Qur'ani, umeiona hii? Na kuonyesheni kabisa hadharani, anaweka hapo na anatia mkojo chui mwanzo mpaka mwisho, na hakuna lolote, kwa ajili ya hawa watu ambao wametumwa kwa ajili ya kuondoa kabisa yani ile haiba, heshima na ukubwa wa Qur'ani katika mazingira kama haya, na wamefanikiwa.
lolote. Heshima na ukubwa. Mfanikiwa Sheikh.
Ndugu zangu, turudini katika utaratibu wetu. Hapa hakuna shirki, hakuna uchawi, wala hakuna lolote katika mambo mabaya. Ni vitu sahihi kabisa hivi tunavyofanya biidhnillah.
Vitu safi, vitu safi kabisa.
Fanya ndugu yangu, usidanganywe na wahuni ambao wametumwa kwa kazi maalum. Kheri zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Basi mimi nikwambie tu kwamba utosheke, tumia taaluma hizi kwa lengo kubwa la kunufaika nalo. Kwanza kwa wale ambao uliopotelewa, umepotelewa na mwanao ama wazazi wako ama mkeo au mumeo, vote utakavyokuwa na kile kilichopotelewa, basi unaweza kutumia taratibu huu ambao uliopewa hapa, na kisha baada ya hapo basi unaweza ukapatwa kuzungumza naye, sio kumuona tu mahala alipo na hali ambayo yuko nayo, mpaka kuzungumza naye unaweza ukazungumza naye. Na kumbuka hizi ni taaluma zilizofanyiwa tafiti na majibu yakaja okay kutokana na tafiti ambazo zilizofanywa, na majaribio huwa hayapingwi. Ili upinge majaribio ni wewe na majaribio yako.
Njoo na majaribio yako.
Fanya majaribio yako ndio upinge majaribio yaliyofanywa kutokana na tafiti uliokuja nayo wewe. Lakini kukaa tu hivi unakula viazi vyako vitamu na kachumbari kidogo na nini, au unakuja kupinga tafiti, wewe utakuwa ujielewi.
Sawa.
Mtu anayejielewa tafiti wanapingwa na tafiti nyingine.
Tafiti nyingine sawa.
Tafiti ikifanywa maana yake wewe kama somo la tafiti, kaa kimya, acha tafiti zao uendelee na tafiti zao.
Na njia ya tafiti zenyewe, tafiti zina njia zake, zina njia 9, alafu 9 zile zina matawi yake.
Na njia nyingi, njia nyingi zina matawi.
Kwa hiyo hata anapokuja mtu nimefanya tafiti, lazima tukuulize mzee, umepita njia gani katika zile njia 9 za utafiti?
Tafiti njia gani? Tafiti lazima ufahamike pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukajaribu kuona kwamba usikubali kuacha taaluma kwa maneno na porojo za watu wachache tu ambao wao taaluma hivyo vitu hawana, hawajui chochote katika masuala hayo, lakini tu wamejaliwa kuropoka ropoka kunako taaluma wasizozijua.
Sawa. Nzijua.
Kwa hivyo kuwa makini, tumia taratibu huu, utaweza kumuona ndugu yako mahala alipo, kama ni mwanao, kama wazazi wako, kama ni mkeo, ama kama ni mumeo, utamuona mahala alipo na utazungumza naye, na hata kilichoibiwa, yani kama umeibiwa kitu chako na wewe unataka kujua moja moja kilipo kwa fulani, basi ni rahisi tu, fanya utaratibu huo hapa, fanya utaratibu huo, Kaa, utaonyeshwa moja kwa moja na utazungumza naye huyo mwenyewe aliyokuibia, bana, vitu vyangu tafadhali bwana.
Na hata kilichoibiwa naweza kukiona kilipo. Sah.
Kwa hivyo na kama kauza, naomba sasa shauza sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Sasa bana, rudisha mzigo wangu.
Kiamka asubuhi tu unakwenda, mzee, naomba vitu vyangu.
Hali kiamka asubuhi unakwenda bana, nipe vitu vyangu tafadhali bwana. Kwa sababu tayari ushajua namna aliyechukua.
Kuivi sahi
Kwa hiyo taratibu ni huo, fanya sasa. Kwa hiyo ambaye pia hata yule ambaye unaona kwamba amekuibia fanya zuga, sio mimi, sio mimi, sio mimi, unajua vizuri kabisa.
sana.
Kwa hivyo tukomeshe hizi tabia kwa kutumia Qur'ani na uwezo wake na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kupitia Qur'ani unaweza kukomesha baadhi ya mambo mengi sana. Wizi huu usiokuwa na kichwa na miguu, unaweza kukomesha wizi kupitia Qur'ani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sasa unamwomba kupitia Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakufanyia kupitia uwezo wake na nguvu zake na utukufu wake, anafanya majambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo mimi ni kusisitiza tu ndugu yangu ambaye tufuatia katika kipindi chetu hichi ni kwamba pia tunaelekea katika tarehe 13 ya mwezi wa 8, katika dua yetu kubwa ile ambayo imegusa viunga vitatu. Moja, katika masuala mazima ya ndoa, kwa wale wanandoa wenye vurugu, wenye migongano, mapambano, mapigano ndani ya ndoa, hakuna utulivu, hakuna amani, hakuna masikilizano, basi dua hii ya tarehe 13 inakufaa mno. Lakini pia kuna yule ambaye aliyokimbiwa na mke ama mume, sasa anatakiwa arejee, basi zipo taratibu ambazo zinatakiwa zifanywe, na wenzetu zinaendelea kufanyika dua kila siku mpaka kufikia mnamo tarehe 13 ndio itakuwa siku hitimisho rasmi kabisa kwa ajili ya dua yetu hii. Lakini kubwa ni namna ambavyo wanandoa watakwenda kufurahia ndoa na ndoa yako itakuwa mpya kabisa. Kama ulikutana na mizozo mingi, basi tukutane katika dua hiyo, utapewa taratibu uliokuwa mzuri. Kubwa ni kufanya ni kuwasiliana na sisi ili tuweze kupata taratibu ambao unatakiwa kutekeleza, ambao unatekeleza wenzako, ambao taratibu mpaka sasa unaendelea siku baada ya siku. Hivyo wewe sasa unatakiwa kufanya nini? Kuwasiliana nasi ili kupata taratibu huo, na wewe ujisajili pamoja nasi.
Na siku zinakimbia na hisabu ni wachache sana.
Na siku zinakimbia na watu waliobakia pia ni wachache sana. Maana inawezekana tukafanya vipindi ambavyo bila kuhamasisha ni jambo, sababu tutadokea tukakamilika, we hautokuwa katika ile orodha tunayoitaka. Lakini pia kuna hatua ya pili, ni mtu ambaye yeye ana maradhi mazito yamemtenza nguvu, maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kisihiri, ya kichai pamoja na mashetani. Basi dua hii tarehe 13 ni dua maalumu sana kwa ajili yako wewe. Kumbuka dua hii inafanyika kutokana na utaratibu wa jina lako na maelezo yako. Kwa hiyo inaanza taratibu dua kufanyika kwa mtu mmoja mmoja ndani ya siku zote hizi, halafu hitimisho la pamoja tutakwenda kufanya tarehe 13.
13 inshallah.
Kwa hivyo kwa hiyo ambaye unasumbuka na maradhi, tumia fursa hii kuwasiliana nasi wakati huu ili tukupe taratibu ulikuwa bora kabisa, ili uweze kujisajili katika dua hii, tuweze kwenda sambamba kuifanya mnamo tarehe 13 hitimisho la dua hii, ikiwa ndani humu dua zinaendelea siku baada ya siku.
Yes, tayib.
Zisikupite hizi dua za mtu mmoja mmoja ndani humu, kwa sababu zina faida kubwa. Itafanyika dua kwa ajili yako wewe special moja kwa moja ambayo itakwenda kuunganika pia mnamo tarehe 13. Bila kusahau kuna watu ambao wana biashara zao, wana kazi zao, wana shughuli zao, lakini zimekuwa haziendi vizuri kabisa. Matatizo kila kukicha, yanazuka matatizo mapya, migogoro mipya katika shughuli zake, lakini pia mambo hayaendi vizuri, maelewano katika shughuli zako hakuna, lakini isitoshe unapata unachokipata lakini haujui kinapotumika. Na kama mikono yako inakuwa na moto vile, zikiingia fedha basi zinateketea mara moja, imradi tu usipate kuendelea. Basi tumia fursa ya dua hii ya tarehe 13 ambayo itakuwa ni hitimisho lake, uweze kujisajili pamoja nasi ili tupate taratibu iliyokuwa bora, ambao dua hiyo itafanyika kupitia jina lako moja kwa moja kwa taratibu wako, na kheri nyingi zinapatikana. Kumbuka wenzetu wanaripoti matokeo bora sana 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 kunako dua iliyotangulia kwa niaba yao. Sasa ni zamu yako wewe, unaikosaje dua hii? Maana ni dua maalum ambayo inakupasa wewe tu uwe na yakini na imani na uamini kabisa Mwenyezi Mungu sasa anakwenda kuoneshea maajabu na miujiza mikubwa kunako dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Habari ya mizozo katika ndoa sasa inakwenda kufutwa rasmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia maradhi yanakwenda kuwaondoka watu kwa huruma na kufikia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wale ambao riziki zao hazina utulivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utulivu utapatikana, lakini pia na maendeleo ya kimaisha yatapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kufanya nini? Wasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, tukupe taratibu iliyokuwa bora, utekeleze taratibu huo haraka, basi nasi tutaweza kuweka katika orodha ya dua zinazoendelea hivi sasa ili kufikia tamati, ambapo tutakuwa pamoja nanyi katika dua hiyo na kheri nyingi Tarajie kuzipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni fursa yako kufanya usajili katika dua maalum ambayo bila shaka itakwenda kufanya mambo makubwa. Hii dua ni muhimu sana kwenu nyinyi wanandoa ambao vurugu zimetawala. Jisajili katika dua hii. Lakini kadhalika kuna wale ambao katika ndoa zao, katika tendo la ndoa linakuwa gumu mno, halipatikani. Mwanamume anataka, lakini kile chombo chenyewe kinachoshughulika katika sala hii kinapoteza mwelekeo. Mke bila shaka yeye ndo hajihisi kabisa na wala hana haja na mume wake. Ni hatari, na hii ina uwezo wa kuhatarisha ndoa yenu. Jisajili katika dua yetu hii, ni muhimu sana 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 kabisa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana kazi zao nzuri kabisa, lakini riziki zao zinakuwa za tabu. Hata kama una kazi nzuri, kikiingia tu kipato mkononi mwako, kama mkono una moto mzee, yani kipato chote kinaungua. Yani ukipata tu mshahara hapo hapo yanazuka matatizo, ili mradi ile hela yote ishe na mipango uliyopanga inaishia katika mdomo tu. Na wale ambao wao wana CV nzuri sana, lakini CV zao wanaishia kutembea nazo tu. Walishaomba katika makampuni ya kila namna, hawana majibu sahihi. Walishakwenda katika idara zote, hawana majibu sahihi. Wakipeleka CV zao wakiomba kazi, wanaishia kuambiwa nenda, tutakupigia simu. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka wao wapo makazini, lakini wana miaka mingi katika maeneo waliopo, ambao walikuwa na haki ya kupandishwa vyeo, wamebaki pale pale. Wakati mwingine anaweza kuja mtu mwingine akapandishwa cheo, yeye akabaki pale pale. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana kwa ajili ya kusuluhu mashakili haya biidhnillah. Utafanyaje? Wasiliana nasi, tutakupa utaratibu haraka na wewe utekeleze, kwa sababu hisabu inakwenda kwa kasi sana, na hisabu ya watu na wataka wamebakia wachache sana. Jambo la kwanza, tutahitaji kupata majina yako, tukuulize tatizo lako ni nini, utatuhadithia tatizo lako, kisha baada ya hapo tukakushauri sasa kwa tatizo hili inshallah kuna majambo kadha, kisha ukishatekeleza yale majambo tunaingiza jina lako katika utaratibu. Tuna dua zetu za ndani hizi ambazo tunakwenda nazo, tunazisoma kila siku mpaka siku ile ya siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na wewe, tutakuwa jina lako ile tunaliwekea nia kutokana na matatizo yako namna yalivyo, mpaka ikifika ile tarehe 13 ndo tunafanya dua kubwa. Jambo la msingi, jisajili pamoja nasi katika dua hii muhimu sana.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.